قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. Anasema mtume wetu alayhi salatu wasalam katika hadithi hii, amepokea Imam al-Bukhari min hadithi Ubada, anasema yule atakayependa, anayependa liqaa Allah, ana mapenzi ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ahabba Allah liqa'ahu, naye Allah subhanahu wa ta'ala ana mapenzi ya kwenda kukutana naye. Waman kariha liqaa Allah, na yule ambaye anachukia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kariha Allah liqa'ah, naye Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anachukia kukutana naye. Bibi Aisha radhiallahu anha kusikia maneno haya kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, qalat, akasema kumwambia Mtume, hal al-maut ya Rasulullah, je unakusudia mauti ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Fa kulluna yakrahu al-maut, kama ni hivyo sote sisi tunachukia kufa, hakuna mtu apenda kufa. Anamaanisha Bibi Aisha, ikiwa ni hivyo, ikiwa unayosema unamaanisha kwamba ni mauti, sote sisi tunachukia kufa, na maana yake ni kwamba sisi tutakuwa hatupendi kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na itakuwa maana yake ni kwamba naye Allah subhanahu wa ta'ala anachukia kukutana na sisi. Ukawa huu ndio ufahamu wao. Sasa anamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, je ni hivyo vile walivyofahamu wao? Mtume alayhi salatu wasalam akausahihisha ufahamu huu, akasema laisa dhak, sio hayo unayomaanisha kwa maneno haya, walakin almu'min, lakini ufahamu sahihi wa maneno haya ni kwamba yule mu'min idha hadarahu almaut, wakati anapojiliwa na mauti, bushira biridwanillahi wa karamatihi, analetewa bishara za radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake na ukarimu wake. Mu'min anapofikiwa na mauti analetewa bishara ya ridwan za Allah subhanahu wa ta'ala na ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Soma aya ya Mwenyezi Mungu inshita, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bimadha bil jannati allati kuntum tu'adun. Haya maneno aambiwa mu'min inda al-maut, fi waqti al-maut, wakati roho yake inatolewa, inatoka. Haya ndio maneno anaambiwa mu'min. Mtume alayhi salatu wasalam anasema walakinna almu'min idha hadarahu almaut bushira biridwanillahi wa karamatihi, ni kwamba mu'min anapofikiwa na mauti, anapojiliwa na mauti, malakul maut amekuja pamoja na wale wenziwe wanaoibeba ile roho, yeye anaitoa ile roho, anaichukua, halafu anawapa wale malaika, wawe ni malaika wa rahma au wanakuwa ni malaikatul adhab. Sasa wanapoichukua ile wakati ule, ndipo wale malaika wa rahma, akiwa ni mja mwema, ni mu'min, anabashiriwa, anapewa bishara za ridwan min Allah subhanahu wa karamatihi. Walaysa shay'un ahabba ilayhi walaysa shay'un ahabba ilayhi mimma ba'da au mimma ra'a ba'da dhalik, hakuna kitu kingine ambacho kitakuwa kinapendeza zaidi kwa mwanadamu huyo mu'min kuliko yale mambo ambayo atayaona baada ya hapo. Hakuna. Yale yote uliyokuwa ukiyapenda katika ulimwengu huu yote utayasahau, ayuha almu'min, yote utayasahau, kwa sababu hapo utakuja kuona mambo makubwa ambayo hujawahi kuyaona katika maisha yako. Kuanzia wakati huo yale utakayoyaona, hakuna mambo ambayo utayapenda zaidi kuliko yale utakayoyaona wakati huo, kwa sababu unabashiriwa pepo, na ile pepo utaiona. Hapa ndio makazi yako unakwenda. Hakuna jambo lingine utalipenda zaidi kuliko kuona mambo hayo na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na karamatullahi subhanahu wa ta'ala. Ja'alani Allahu wa iyyakum minhum ya rabbal alamin. Wa amma al-kafir, Hadithi inaendelea inasema ama yule kafiri idha hudhira, ma maana idha hudhira? Ay idha hadarahu almaut, yule kafiri anapojiliwa na mauti, bushira bi'adhabi llahi wa 'uqubatihi, anabashiriwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale malipo mazito atakayokwenda kuyakuta hapo hapo wakati wa mauti. Anaambiwa wewe unakufa, makazi yako ndio haya, na pale unapokwenda ndio hapa, na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu juu yako na hasira za Mwenyezi Mungu juu yako. Walaysa shay'un akraha ilayhi mimma ba'da, na hakuna kitu ambacho atakichukia zaidi kuanzia wakati huo yale mambo ambayo atayaona baada ya hapo. Kama alikuwa na dhiki nyuma na kama alikuwa na shida, hakuna shida ambazo ataziona zaidi ya shida hizo ambazo ataziona kuanzia wakati huo. Hakuna dhiki na tabu ambazo ataziona kuanzia yale mambo ambayo atayachukia kuanzia wakati huo. Kwa hivyo hawa watu wawili ya ikhwan, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, yule mu'min ahabba liqaa Allah fa ahabba Allah liqa'ah, na huyo kafiri kariha liqaa Allah fa kariha Allah liqa'ah.
نور على نور.